Kama sehemu ya wajibu wetu kama chombo cha sekta binafsi ngazi ya mkoa, tuliamua kubuni maonyesho haya tuliyoyataka yawe na hadhi ya kimataifa na tukayapa jina la Mara International Business Expo, tukiwa na malengo yafuatayo. Namba moja ilikuwa ni kuutangaza mkoa wa Mara kama eneo jipya lenye fursa za utalii, biashara na uwekezaji katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, na matarajio yetu yakiwa kuongeza ya shughuli za utalii ndani ya mkoa na kuvuta wawekezaji wapya ili tushirikiane kuchakata fursa hizi na kuzalisha tija kwa ajili ya wananchi wetu, serikali, lakini pia sisi wenyewe kama wawekezaji na wafanyabiashara. Kuwa na jukwaa kwa ajili ya wajasiriamali wadogo kujifunza mbinu mpya za biashara, kupanua masoko ya bidhaa zao, kukutana na makampuni makubwa ili kujenga mtandao wa kibiashara na kurasimisha biashara zao. Lakini nne, kulikuwa ni kuwaleta wadau wote wa sekta binafsi ili kuhudumia wafanyabiashara, wawekezaji na wajasiriamali kwa urahisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndoto na dhamira yetu ilikuwa kuwa na maonyesho yenye hadhi ya kimataifa ambayo siku moja nchi zaidi ya 40 watashiriki. Hivyo tunawaomba washirika wetu wakuu, yani serikali, wafanye wajibu wao sawasawa, maana tumedhamiria kuhakikisha jambo hili linatokea kwa haraka sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Mara tuna kila sababu za kuwa mkoa wenye mchango mkubwa nchini baada ya Dar es Salaam. Tunakusudia kupitia fursa ya makumbusho ya Baba wa Taifa na fursa za utalii tulizonazo kuhimiza na kuchochea utalii wa mikutano ya kimataifa ili kuvutia watalii wasiopungua milioni 2 kwa mwaka. Kwa mikakati tulionayo, jambo hili litachochea na kuzalisha fursa kwenye kila sekta ndani ya mkoa, kuanzia madini, kilimo, mifugo na uvuvi. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto kubwa ninayoiona ni ufahamu wa watumishi wa umma kuhusu nafasi ya sekta binafsi katika kujenga uchumi. Ninadiriki kusema karibu 90% ya ubunifu, biashara, ajira na mapato ya nchi yanazalishwa na sekta binafsi. Lakini takribani 90% ya watumishi wa umma wana ufahamu mdogo sana kuhusu shughuli za sekta binafsi. Naomba kusema bila sekta binafsi imara, ndoto ya kuifikia Tanzania tunayoitaka zitabaki kuwa ndoto za mchana. Nawahimiza kila mtumishi wa umma kwa nafasi yake angetumia ujuzi wake kuiwezesha sekta binafsi kufanya wajibu wake ili tufike haraka kule tuendako. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kufanikisha malengo tuliyojiwekea kupitia maonesho haya, tutahitaji angalau mambo manne ambayo yatachangia na kurahisisha shughuli zetu kama sekta binafsi. Namba moja ni ushirikiano wa viongozi na mamlaka mbalimbali za serikali. Namba mbili ni kuwa na eneo maalum kwa ajili ya shughuli za mikutano ya kimataifa ikiwa ni pamoja na maonesho. Namba tatu ni sera zinazotabirika, mazingira bora ya uwekezaji yanayohakikisha usalama wa mitaji ya wawekezaji. Na namba nne ni mitaji hasa kwa ajili ya shughuli za uwekezaji. Sisi sekta binafsi, kwa kifupi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunasema Mara yetu sasa ni kazi, upendo, amani na ukarimu.
Kwamba maonyesho ya mwaka huu ya Mara Expo tunaahirisha, lakini kuahirisha kwake leo ni maandalizi ya maonyesho mengine ambayo tutayafanya. Lakini nitumie pia nafasi hii kuwakaribisha wale wote waliotoka nje ya mkoa wa Mara kuja kuungana nasi katika maonyesho haya. Hongereni sana na karibuni mkoa wa Mara. Lengo la haya maonyesho, lengo kubwa lilikuwa ni kutangaza mkoa wetu wa Mara. Mkoa wetu wa Mara, nilikuwa nazungumzia lengo la maonyesho. Lengo kubwa la maonyesho haya ni kutangaza mkoa wetu wa Mara. Mkoa wa Mara una fursa nyingi za kiuchumi. Fursa hizo tunazijua wananchi kwamba ni utalii tunao, tuna mbuga Serengeti, tuna madini. Toka nimeripoti mkoani hapa takriban mwezi mmoja sasa hivi, nimezungukia migodi yetu katika mkoa wa Mara.
Tuna migodi Tarime, tuna migodi Butiama, tuna migodi Musoma vijijini, Bunda. Hizi zote ni fursa katika mkoa wetu. Lakini pia tuna fursa ya kilimo. Tuna maeneo mazuri yenye rutuba. Mfano mzuri kabisa ni wilaya ya Tarime. Tuna ziwa Victoria. Basi na pia tuna maeneo mazuri ya ufugaji. Hizi zote ni fursa ambazo waandaaji wa maonyesho haya waliona watumie maonyesho haya kuzitangaza hizi fursa kwamba ziko katika mkoa wetu wa Mara. Lakini mbali tu ya kuwa haya ni maonyesho, lakini naamini wote tumepata fursa ya kupata kitu. Kwa mfano, washiriki wafanyabiashara wamepata nafasi si mbali tu ya kufanya biashara zao, lakini pia ya kufanya utalii, kuweza kujua mkoa wa Mara. Kama tunavyojua, mkoa wa Mara ndio nyumbani kwa marehemu baba wa taifa. Mkoa wa Mara ndio nyumbani kwa Serengeti. Mkoa wa Mara ndio nyumbani kwa dhahabu au madini. Na mkoa wa Mara ndio nyumbani kwa ziwa Victoria. Hizi zote ni fursa. Kwa hiyo wawekezaji, wajasiriamali mbalimbali wamepata ufahamu wa kujua mkoa wa Mara. Makampuni, taasisi mbalimbali zimepata wasaa wa kujua mkoa wa Mara. Lakini si hivyo tu, tumeona hata taasisi za umma nyingine zimetoka nje ya mkoa wa Mara, Mwanza, Shinyanga na mikoa mingine jirani. Pia ni fursa ya kujua mkoa wa Mara. Kwa hiyo maonyesho haya yamefikia lengo au yamefanikiwa kwa lengo lililo. Hongereni sana. Lakini pia nimevutiwa na moto wenu ambao unasema Mara yetu sasa ni kazi, upendo, amani na ukarimu. Naomba niwaulize kama mtaweza kuikumbuka na kuisema inavyotakiwa wana Mara. Mara yetu
Sasa ni kazi, upendo, amani na ukarimu.
Lakini na mimi naungana nanyi niongezee kwa kusema pia, jamani, tuwekezeni Mara. Najua wakati wa maonyesho kulikuwa na siku maalum ambapo iliitwa ni siku ya kuchochea biashara na uwekezaji kwenye sekta zote nilizozitaja: sekta ya madini, kilimo, utalii, ufugaji na uvuvi. Labda niombe tu, naamini siku hiyo mlikuwa na maazimio, basi hayo maazimio mtuwasilishie ofisini rasmi, ili sisi katika uongozi wa mkoa tuone namna gani tunaweza kuanza kuyafanyia kazi. Lakini pia nafahamu kwamba maonyesho haya yamekuwa ni kama tu majaribio kwa lengo la kuwa na maonyesho bora zaidi. Na kwa taarifa ambazo mmekuwa mkizisema, mnatamani kabisa maonyesho hayo ya kimataifa. Safari hii ilikuwa yao ya kimataifa, lakini kwa kuwa kitu unapoanza mwanzo kunakuwa na changamoto, kulijitokeza changamoto nyingi na ambazo nyingine mwenyekiti hapa amezigusia gusia, lakini naamini haya maonyesho yatakuwa yametupa fundisho, na naamini kutokana na maonyesho hayo ni kweli tunaweza kujipanga na tukaweza kufanya maonyesho ya kimataifa. Kwa hiyo mimi kwa upande wa serikali nasimama mbele yenu hapa, wananchi, waandaaji wa maonyesho, wafanyabiashara, wawekezaji na wananchi, kusema kwamba serikali inaunga mkono juhudi zote zinazofanyika za kujitafutia kipato, za kujitafutia maisha, za kufanya biashara, za kuwekeza. Niwahimize, ofisi za serikali mikono yake iko wazi kwa ajili ya kuweza kusaidia kufikia malengo hayo ambayo serikali inaunga mkono kupitia sekta binafsi.
Lakini naamini mnaziona juhudi zinazofanywa na serikali katika kuboresha mazingira ambayo yatawawezesha wawekezaji kufanikiwa katika uwekezaji wao. Mnaona barabara zinajengwa na zile ambazo hazijajengwa juhudi za kuziombea pesa zinafanyika. Lakini pia mnaona juhudi za kuboresha mazingira ili kuwawezesha wawekezaji. Leo Mike sanipa muda mgumu hata kuongea, mnisamee. Maana sasa nilikuwa nasema wananchi, tumeona juhudi za serikali katika kutengeneza mazingira ambayo yatawawezesha wawekezaji kuwekeza. Lakini na sisi kama wananchi au wafanyabiashara, na sisi tuna mchango wetu. Kwa mfano, nilikuwa na wabana watu wa utalii kule na wengine nikiwauliza kwa nini Mara hatuna mahoteli? Tuna mbuga ya wanyama lakini hatuna hoteli nzuri za watalii. Hatuna hata kumbi mkubwa wa mkutano hapa mkoa wa Mara ambao unaweza kualika watu wa kimataifa. Wito wangu kwetu sote, tushirikiane, wananchi na serikali, tutafute haya maeneo ya uwekezaji, kwa sababu akija mwekezaji hakuna eneo, hamtaki kuuza maeneo, hamtaki kushirikiana kuingia ubia, hatawekeza. Hatuna hoteli hata moja kubwa, lakini tunazungumzia utalii. Matokeo yake watalii watakuja, wataenda kulala Mwanza, watakuja watalii wataenda kulala Arusha, lakini wanakuja kwenye mbuga ya Serengeti ambayo iko mkoa wa Mara. Kwa hiyo wananchi, wafanyabiashara na sisi serikali kwa pamoja tushirikiane katika kuhakikisha tunapata maeneo ya kuweza kuweka hata viwanda. Maonyesho anasema tuwekeze kwenye viwanda. Je, tuko tayari kutoa maeneo yetu tukaanzisha viwanda? Na je, vikishaanzishwa tuko tayari kuvisaidia, kuvisapoti huku nyuma tukijua kwamba tuna create au tunatengeneza ajira kwa sisi wenyewe wananchi wa mkoa wa Mara. Kwa hiyo kwa upande wa serikali naamini iko kwenye ilani, iko kwenye maagizo ya serikali kuendelea kuboresha miundombinu ya barabara na mambo mengine, umeme na kadhalika. Naamini nilikuwa nimekusudia kuyasema, nimeyasema, lakini kabla sijamaliza labda nirudie tena kwa kutoa pongezi kwa TCCIA. Kuna kauli amesema mwenyekiti hapa kwamba labda watumishi wa umma hawana uelewa na sekta binafsi. Na mimi nakubalia kwenye hilo, lakini wakulaumiwa ni yeye mwenyewe. Kama hamjitangazi tutawajuaje? Kwa hiyo nimuombe yeye mwenyewe kupitia pia ofisini kwangu ajitangaze, atueleweshe sisi basi watumishi wa serikali ambao wanatuona hatuelewi nini TCCIA au namna gani tunaweza kusaidia, kwa sababu bila uelewa kutabakia hii lawama.